Baada ya Bridgit Njoki Wainaina mwenye umri wa miaka 12 kuuawa kwa risasi wakati wa maandamano ya Sabasaba mwaka 2025 eneo la Ndumberi, kaunti ya Kiambu. Ili kumkumbuka malaika aliyeuawa ghafla, familia, marafiki na wengineo walikusanyika Kiambu kumkumbuka na kutoa wito wa haki, wakitaka wahusika kuwajibishwa. Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
Katika kijiji cha Kiruguini, wadi ya Ndumberi, kaunti ya Kiambu, familia, marafiki, wanafunzi wenza na jamaa walikusanyika kwa ibada ya kumbukumbu ya Bridgit Njoki ambaye kifo chake wakati wa maandamano ya Sabasaba mwaka 2025 kilihuzunisha wengi nchini. Mwaka mmoja baadaye, kumbukumbu ya Bridgit Njoki Wainaina mwenye umri wa miaka 12 bado iko hai, kana kwamba ni jana tu maisha yake yalipokatizwa ghafla. Ibada hiyo ilianza kwa msafara huu wa bendi hii kwa huzuni. Kabla ya kifo chake, Bridget alikuwa mwanachama wa bendi hii, na katika siku hii vyombo hivi vya muziki alivyowahi kuvicheza viliongoza kwa heshima yake.
The past one year has been one of deep pain, tears, and many unanswered questions. Losing a child is a wound that never truly heals.
Bridget alikuwa katika gredi ya 9 katika shule ya Benson Njau Junior, akikumbukwa kwa tabasamu lake la kuvutia na pia kwa ndoto na matumaini aliyokuwa nayo.
Though her years were very few, she touched many lives through her kindness, humility, and innocent heart.
Ingawa serikali imeanza kufidia baadhi ya familia zilizoathiriwa na maandamano hayo, kwa familia ya Bridget hakuna kiasi cha fedha kinachoweza kuchukua nafasi ya binti wao.
We pray that whoever is responsible will be brought to justice according to the law.
Kulingana na mbunge wa Kiambu mjini, familia nne zilizoathiriwa katika kaunti ya Kiambu zinatarajia kupokea fidia, huku uchunguzi wa mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA ukiendelea.
I think within the next one month, this family plus three other families from Kiambu, from Ndumberi, will be compensated for wrongful death and also for one other lady who was shot in the hand.
Kwa familia ya Bridget, kupita kwa mwaka mmoja hakujapunguza maumivu ya kumpoteza mwanao, na hadithi yake inaendelea kuwa ishara ya ndoto zilizokatizwa. Familia yake inasema ingawa Bridget hayupo tena duniani, kumbukumbu yake itaendelea kuishi milele. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.